Za sakata ya mbolea bandia zinaendelea kuchacha, mirengo yote miwili ya kisiasa ikitofautiana kuhusu iwapo waziri wa kilimo Mithika Linturi atabanduliwa au la. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, kwa sasa mbunge wa Bumula Wamboka Wanami anamtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuidhinisha upesi mswada wa kumtimua Linturi, naye mwenyekiti wa wabunge wa Meru Rindikiri Mugambi akikashifu hatua hiyo.
Huku wakulima nchini wakiendeleza juhudi za kilimo cha mahindi, nalo suala tata la mbolea tata linaendelea kuzua tumbo joto kwenye ulingo wa siasa. Baada ya mswada wa kumbandua waziri wa kilimo Mithika Linturi kuwasilishwa kwa spika wa bunge la kitaifa, mhasisi wa mswada huo mbunge wa Bumula Wamboka Wanami kwa sasa anamtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuidhinisha mswada huo ili kumwokoa mwananchi wa kawaida.
Bunge ya Kenya lazima isimame, it must be counted. Na kuomba uidhinishe huo mswada, nionane na Mithika wa Linturi aende nyumbani apotelee mbali.
Wamboka hata hivyo amedai kupokea vitisho kutoka kwa baadhi ya viongozi wanaotaka tupilia mbali azma ya kubanduliwa kwa waziri Linturi, wakati huu mjadala wa mbolea bandia unaendelea.
Nimepata vitisho mingi. Unajua Mithika, wakati Mithika alilete hoja ya kumfukuza Waiguru, aliitwa Naivasha, akapatiwa bibi, akapatiwa pesa, akaachana naye. Sasa yeye anafikiri kila mjumbe ni cheap kama yeye.
Notisi hiyo ya kumbandua Linturi imekabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi wa serikali wakiongozwa na mwenyekiti wa wabunge kutoka kaunti ya Meru Mugambi Rindikiri, ambaye amesema kuwa mswada huo wa Wamboka hautaona mwanga.
Wewe umeenda kwa TV umeanza kuropoka. Hata huyu mtu angelikuwa na makezi ngapi, sijui nini, sijui nini, unataka kutuambia bunge yote mzima wewe ndio unajua sana.
Akizungumza katika majengo ya NCPB mjini Bungoma wakati wa hamasa kwa wananchi kuhusiana na mbolea ghushi, mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika bunge la kitaifa Jared Okello alisikitikia kuwa kuna mchakato wa ukusanyaji wa saini za kumubandua Linturi kabla ya ripoti ya kamati hiyo.
We will wait and see what happens with those signatures and whether the Speaker of the National Assembly will give a nod in line with the standing orders for that impeachment proceeding to take shape.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya